Mheshimiwa Spika, tunalo jukumu la kusimamia malezi mashuleni. Tunalo jukumu la kudhibiti aina ya mziki inayoruhusiwa mashuleni na kukataza miziki ambayo inakiuka maadili ya Kitanzania. Kwa mfano, mtu kupiga mziki ambaye inachochea mambo ya ngono au kupromoti pombe au sigara na kadhalika. Hilo tunalifahamu na tumeshalifanyia kazi, na waraka wa mwisho wa kamishna wa elimu alisisitiza vile vile, kwa mfano hata kwenye mabasi ya shule yatie maadili hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba sio kila kitu kinachokubaliwa uraiani kinakubaliwa mashuleni. Kwamba shuleni inawezekana kuna miziki mingine uraiani imeshaonekana ya kawaida, haina maana kwamba itaruhusiwa mashuleni. Sisi tuna wajibu huo wa kusimamia mambo hayo na wazazi wanataka tufanye hivyo, Mheshimiwa Spika, na natoa wito tena kusisitiza kwamba wote ambao wanasimamia shule wahakikishe kwamba wana vet kile ambacho kinatumika kama mziki mashuleni ili tusikiuke swala letu la maadili. Na kushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, wale walimu wakuu, taarifa zilizopo kama ni kweli, wewe utatusaidia kufafanua, ni kwamba hawakuwepo shuleni hiyo siku ya tukio. Walikuwepo ama hawakuwepo?
Mheshimiwa Spika, hilo ni swala la kinidhamu. Kama walikuwa hawapo, wana uwezo wa kukata rufaa kwa mkurugenzi ambaye ndio ameondoka katika mamlaka, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hili ni swala la kinidhamu, na kama mtu amechukuliwa hatua kinyume na taratibu, kwa mfano hakuhusika moja kwa moja, kuna fursa ya kukata rufaa. Sisi tulitoa wito kwa mkurugenzi ambaye ndio mamlaka yake ya nidhamu pale achukue hatua. Sasa kama walikuwa hawako shuleni, wana uwezo wa kukata rufaa kwa mkurugenzi kwa ajili ya kuchukua hatua.
Sawa. Sasa Mheshimiwa Waziri, hatua za kinidhamu zina pande mbili. Huyo aliyekosea ana haki ya kusikilizwa. Amesimamishwa kabla hajasikilizwa ama utaratibu ukoje? Kama taarifa za kusema walikuwepo ama hawakuwepo, kujua kuhusu hilo ili.
Spika, kuna clip ilikuwa inazunguka watoto wanachapwa vibaya sana kwenye Nyayo, na sisi tuliagiza mkurugenzi achukulie hatua. Sisi hatuwezi kwenda kule kwenda kumuita mwalimu na kuangalia nini kinachofanyika, na wale wanajua kabisa mamlaka ya nidhamu, kama unachukuliwa hatua za kinidhamu, kuna taratibu za kukata rufaa na kwa haki kabisa na kusikilizwa. Kwa sisi tulitoa wito kwa wakuu wa shule ile, kwa sababu tukio lenyewe lilitokea tarehe 6 mwezi wa 10. Kutokea pale shuleni, wana haki ya kukata rufaa, Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Spika. Nadhani ndio utaratibu mzuri sana kushughulikia masuala kama haya.
Sawa. Sasa lile la kupigwa, nadhani hoja ya mheshimiwa hili limeshaeleweka nadhani waheshimiwa wabunge. Kama walimu hawakuwepo shuleni na mamlaka ya nidhamu imechukua hatua kabla, basi iwarejeshe kwenye nafasi zao. Ndio maana yake. Na kama walikuwepo, basi mamlaka iendelee na utaratibu wake. Kwa maelezo ya Mheshimiwa Waziri hapo, kama nimemwelewa vizuri, kwa sababu hauwezi kuwasimamisha afu ukataka wakate rufaa ndo wajieleze kwamba hatukuwepo. Ilipaswa hizo hatua zichukuliwe kabla. Lakini waheshimiwa wabunge, kuna hoja nyingine Mheshimiwa Waziri, pale kulikuwa na hoja mbili. Hii ilikuwa ni moja kama mfano. Nafikiri zile hatua mlizozichukua katika mfano uliousema, ule ambao watoto walikuwa wanachapwa bila kuzingatia utaratibu, mkatoa msimamo ambao ulionyesha namna ambavyo utaratibu uko hivi na ndio unaotakiwa kufuata. Kwa hiyo hata katika jambo hili mfanye vivyo. Kwa nini? Wako mawaziri humu ndani, tuko na sisi wabunge, huwa tunacheza mziki na hao wanafunzi. Na hizo klipu kwanza, ili watu wajue nini cha kufanya, kwa sababu la sivyo tutaendelea kucheza huo mziki na watoto wakiwepo shuleni, alafu tunawaponza wale ambao watatakiwa kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo ni muhimu muende hatua zaidi ya hapa ili watu wote wawe wanaelewa ni miziki gani inachezwa, ipi haichezwi. Itasaidia sana.